Kubwa ambao umeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Che Malone mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia namuona beki Kitasa Inoki Nonga Baka pamoja na wachezaji kutokea pale kikinako kikosi cha Azam FC, yupo Prince Mpumelelo Dube pamoja na Hafiz Konkoni kutokea pale kunako kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inasema yani mpaka mseme Che Malone Nonga wapewa show ya Mama Samia weka mzigo kwa Mkapa kama Ulaya. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi AFL ambako Simba Sport Club hapo kesho wanashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Al Ahly katika uwanja Benjamin William Mkapa majira ya saa 12 za jioni, mchezo wa ufunguzi ambako unatarajiwa kuweza kuwa na wageni wengi sana katika uwanja Mkapa. Yanga Sport Club yamtisha Dube. Yanga Sport Club yamtisha Dube. Ni mchezo ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambako Yanga Afrika watashuka dimbani kuweza kupiga dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili Oktoba 22 pale katika uwanja Azam Complex. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba Bundesliga leo hii Ijumaa kesho, Dortmund kuweza kushuka dimbani kuweza kupiga na Bayern majira ya saa 3 za usiku. Arsenal yapewa onyo kisa Mudryk. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtibwa Kagera acha tuone utajiri wa kodi wampa mjengo. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hili gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya wachezaji, lakini pia kwa mbali namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Rais Samia anaogesha mechi ya Simba AFL. Rais Samia anaogesha mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly kununua bao moja kwa shilingi milioni 10. Moa ahidi donge nono endapo Simba itaweza kumfunga Al Ahly. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga inaihofia Azam FC, Yanga yaihofia Azam FC na D Maria tangaza kuweza kustaafu kimataifa. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Faridi Musa mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia kwa mbali namuona kocha Gamondi na rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika Engineer Hersi Said, na habari hii inasema Jobu awa chaguo la kwanza kwa kocha Gamondi. Dickson Job awa chaguo la kwanza kwa kocha Gamondi. Na rais wa Yanga Afrika kilele cha mlima Kilimanjaro. Rais wa Yanga Afrika kilele cha mlima Kilimanjaro. Na Morocco, Hispania na Ureno kuweza kuandaa kombe la dunia mwaka 2030. Rais wa FIFA atua nchini apewa jezi ya Simba. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwana Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais wa FIFA atua nchini na kuweza kupewa jezi ya Simba. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Wamachinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Al Ahly. Namuona hapa Saido Ntibazonkiza pamoja na Onana, na habari hii inasema waacheni waje tu, waacheni waje tu kwa Mkapa. Simba fiti kuweza kuikabili Al Ahly vigogo. Matumaini kibao. Dr. Samia aongeza mizuka, ahidi milioni 10 kuweza kununua goli moja pale katika uwanja wa Lupaso Benjamin William Mkapa. Serikali yaongeza nguvu katika mchezo wa wanawake, huku AC Milan ya nyatia Maguire na Alvarez atajwa Barcelona. Sultan Haji yampa 5 Belgium. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mashabiki wa Pamba watakiwa kuweza kutulia. Kunako ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa wa 14 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambazo habari hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Uhuru ukweli daima mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa Na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha MO Dewji ambaye ni rais wa heshima wa Simba Sport Club, lakini pia upande wa pili inamuona rais wa FIFA Infantino, na habari hii inasema rais wa FIFA Infantino awasili apewa jezi ya Simba. Rais wa FIFA Infantino awasili na kuweza kupewa jezi ya Simba. Ukurasa 23, ukurasa 9 na ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni katika kuelekea ufunguzi wa African Football League, wapo pia mabosi wa kafu mashirika ya soka Afrika. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habibu Kondo atupiwa virago Mtibwa Sugar. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 3 na ukurasa 4 wa gazeti la Dira katika upande wa michezo. Na nikileka kando gazeti la Dira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, wao wakikwambia gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha afisa habari wa kikosi cha Simba Sport Club pamoja na Msigwa, na habari hii inasema Rais Samia awatia mzuka Simba Sport Club AFL kuwapa milioni 10 kila goli, uongozi nao waongeza maokoto. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club yaitahadharisha Azam FC, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Sadio Kanute Putin, wengi hupenda kumuita, na habari hii inasema milioni 10 Samia kutoa kwa kila bao la Simba Sport Club. Al Ahly watua kimya kima pale katika uwanja wa Terminal 3 Airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na enemy aliye alilia na Arsenal kuweza kuongezea mkataba. Kondo atimuliwa na kuweza kutupia vilago ndani ya Mtibwa Sugar. Katwila Nukia na Neymar zua hofu kumweza kuumia goti. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Sport Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. VAR kutumika ligi kuu Tanzania bara, ukurasa 22 wa gazeti hili.